Masi ni katibu mkuu wa TAPSOA. Labda unaweza kuuliza TAPSOA ni nini? TAPSOA ni taasisi, ni chama cha wauza mafuta, chama cha wauza mafuta ya rejareja Tanzania, na labda niko hapa kwa ajili ya kutoa maoni yangu kuhusu hili swala ambalo limetokea Saudi Arabia. Ni kwamba tunapendekeza kama serikali ingeweza ikanunua mafuta yake ya akiba kwa ajili ya dharura kama hizi, kwa sababu mfanyabiashara yeyote hawezi kununua mafuta akayaweka kama kwa tahadhari. Yeye anataka kununua mafuta na kuyauza kesho yake ili aweze kutengeneza faida yake. Lakini serikali kama serikali ingeweza kutoa fungu kubwa tu la kuweza kununua mafuta ambayo yangeweza kukaa kwenye storage za serikali kwa muda mrefu. Wakati wa matatizo kama haya, basi wafanyabiashara wote tungeweza kuelekeza kwenda kununua mafuta kutoka serikalini na kuyasambaza. Hiyo ni maoni. Kwa sababu namna ya mfumo wa usambazaji wa mafuta, naweza nikakwambia kwamba ni kama kitu kiko kwenye pipeline, na asikwambie mtu kwamba hakutatokea changamoto zozote kwenye usambazaji wa mafuta. Hilo jambo si kweli. Uhalisia ni lazima litaathiri mfumo mzima wa usambazaji wa mafuta duniani, kwa sababu Saudi Arabia ni mchimbaji na mzalishaji, anachimba mafuta, anasafisha. Kwa hiyo ni mzalishaji mkubwa wa mafuta kwenye level ya juu kabisa duniani, sawa? Na pia ndio uchumi, ndio uti wa mgongo wa uchumi wa ile nchi, umeelewa? Kwa hiyo ina maana athari lazima itakuwepo. Nikisema kama nilivyokuambia kwamba mfumo wa mafuta uko kama kwenye pipeline, kwa maana hii pipe mafuta yanachimbwa, ya kutoka kwenye chimbwa yanakwenda kwenye process ya kusafishwa, ni process hiyo ya kutoka kwenye process ya kusafishwa yanakwenda kwenye process ya kusafirishwa, yakitoka kwenye process ya kusafirishwa yanakwenda kwenye depo au storage mbalimbali duniani. Wakati yako kwenye storage ya madepo au vituo vya kuhifadhi mafuta nchi mbalimbali, wanakuja kuchukua na matruck, wengine ni pipeline, yanasafishwa yanakwenda kwenye maeneo ambayo sasa kwa ajili ya kwenda kuweka kwenye visima vya mafuta, kwenye vituo vya mafuta sasa, ili yaweze kuuzwa yaende kwa mlaji. Sasa ukiangalia process nzima ilivyo ni kwamba lazima, hakuna wakati hata mmoja kunaweza kukawa na cut off ya aina yoyote pale. Kwa kuanzia uchimbaji unaendelea, usafishaji unaendelea, usafirishaji unaendelea. Kwa hiyo yale yanayochimbwa, yanayosafishwa yanakwenda kutumika. Kwa hiyo huku mengine yanachimbwa, yanasafishwa, yanasafirishwa, yanapelekwa kwenye storage. Kwa hiyo ni kama pipeline ambayo haiwezi kuwa dry hata mara moja. Sasa ile pipe kama pipe yote ile ambayo inazunguka na maji, ukifanya cut off yoyote utapata bubbles. Kwa hiyo ukiwa na dry yoyote, manake kama haitaathiri leo, manake hatuzungumzi athari ya leo na kesho, kama haitaathiri mwezi huu, lakini mwezi ujao utaathirika, kwa sababu yale mafuta tulikuwa tumeagiza Novemba hayatapakiliwa, kwa sababu ule mfumo ambao ulikuwa unafanya production ya yale mafuta umeharibika na umekatika. Kwa hiyo ina maana hapo katikati kutakuwa na cut off ambayo lazima kutakuwa na dry na kipindi ambacho kitatuletea changamoto. Hiyo changamoto lazima itatokea. Na kama nilivyosikia kwenye vyombo vya habari leo, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ametuma tume kule, ile tume iende ikafanye kazi, alafu ule mfumo urejeshwe. Nafikiri umeona ule uharibifu ni mkubwa. Kwa hiyo ina maana lazima wakishamaliza uchunguzi baadaye ndio ile mfumo ianze kurudishwa, kitu ambacho hakiwezi kuchukua mwezi mmoja wala miwili, inaweza kuchukua wakati mwingine hata nusu mwaka, lakini hatuwezi kujua capacity na uwezo wa wale wanaotengeneza ule mfumo, kwa sababu ile nchi ni tajiri, inaweza kupatikana kwenye miezi miwili. Lakini ukubali usikubali, ile pipe ambayo ni kama pipe niliyokuambia tayari imeshakuwa dry, kwa sababu sasa hivi mafuta ya Saudi Arabia kwenye ule mfumo wa, maana wamelipua sehemu ya usafishaji wa mafuta, hakuna kazi yote inayoendelea ya kufanya ya kusafirisha au ya kusafisha mafuta, umesimama. Kwa hiyo huo halisia ni huo. Kama kwa nafasi nilionayo, nina hakika tutapata changamoto kidogo ama sana, hatuwezi kujua, tutaangalia kutokana na hali halisi itakavyokuwa.